Umuhimu wa toba katika kushinda giza. Hilo ndilo somo letu. Ukishazaliwa mara ya pili, unapaswa kuishi maisha yapasayo toba. Maisha yapasayo toba, hayo ndiyo hukupa nguvu ya kushinda giza, hukupa nguvu ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayeandika, andika umuhimu wa toba katika kushinda giza. Umuhimu wa toba katika kushinda giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nguvu ya toba katika kushinda giza. Nguvu ya toba katika kushinda giza. Twende kwa pamoja kitabu cha Zaburi ya 107. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa 10. Zaburi ya 107 mstari ni wa 10. Biblia inasemaje? 107 mstari wa 10. Biblia inasemaje? Tunaanza mstari wa 10. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma. Kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa, wala hakuna taabu, wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Wakamlilia. Hilo neno wakamlilia halimaanishi tu walilia Mungu, Mungu. Walikuwa wanalia kilio cha toba. Na haikuwa tu kilio, angalia, akawaponya na shida zao, aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waamuzi utaelewa hii habari hapa, kwamba Waamuzi, kwenye kitabu cha Waamuzi unaona wana wa Israeli walikuwa nakaa na Mungu kwa muda tu, wanaamua kurudi, wanarudi nyuma kama taifa, wanarudi nyuma. Wana wa Israeli ni watu wenye ushirika na Mungu kwa agano. Ni sawa kabisa na wewe uliyeokoka sasa, una ushirika na Mungu kwa agano, lakini unaweza ukarudi nyuma. Ingawaje lile agano linaweza likawa halijavunjika, lakini umerudi nyuma. Hauko kama ulivyokuwa wakati unaamini, ila umerudi nyuma. Kuna vitu ambavyo ulikuwa huviiti dhambi, ulikuwa unaviita dhambi zamani, sasa unavihalalisha kwenye maisha yako. Maana yake umerudi nyuma.
Maana yake utakuwa umeyaasi, waliyaasi maneno ya Mungu. Unaamua kuwa na chuki na kufanya kisasi kwa waliokukosea. Maana yake umerudi nyuma, unayaasi maneno ya Mungu. Unachagua kutokutembea kwa upendo. Maana yake unayaasi maneno ya Mungu, umerudi nyuma. Unachagua kuwa mtu ambaye haishi kwa neno la Mungu. Badala ya kueneza neno la Mungu, wewe unaeneza umbea. Unaweza ukachagua hivyo. Badala ya kijana uoe ukae na mke wako, unaweza ukaamua kuwa unachezea wadada. Ingawaje bado lile agano kati yako na Mungu hujaliacha. Ndio maana unaendelea kuwepo kanisani. Waliaasi maneno ya Mungu. Unaweza ukawa unasoma shule, lakini huko unaibia mitihani. Mnashirikiana wazazi wenu kuiba mitihani. Hapo umeasi maneno ya Mungu. Kama unafanya kazi na ukawa unakula rushwa au unatafuta mambo fulani fulani huko kwenye ajira yako, ukawa unatoa rushwa, maana yake umechagua kuyaasi maneno ya Mungu. Kama unafanya kazi na mwajiri wako amekuamini pesa zake, ukawa unazidokoa kwa siri, anaweza asijue, lakini Mungu aonaye sirini ameona ya kwamba unaiba, na kwa hiyo umeasi maneno ya Mungu. Unaona? Vyovyote vile, orodha ya hayo maneno ni mengi, ni marefu, lakini nataka uone mfanano wa wana wa Israeli waliokuwa na ushirika na Mungu na wanao watumishi wa Mungu wanaitwa manabii, wana watumishi wa Mungu wanainuliwa, wanaitwa waamuzi. Walipokuwa wanarudi nyuma, Mungu alikuwa anawaacha watesi wainuke, wawatese. Walipokuwa wanaona namna hiyo, walikuwa wanalia, wanatubu, wanamtafuta Mungu. Mungu anawasamehe. Anavyowasamehe, anawainulia mtu ambaye alikuwa kama mwinjilisti anavyoinuliwa siku za leo, kuwasaidia kuondokana na maonezi ya shetani. Ndivyo Mungu alivyokuwa anafanya. Ni sawasawa hata na siku za leo. Mungu anainua watu na ufunuo fulani ili kulisaidia kanisa. Wakati mwingine inatokana na kanisa kuna mahali limeenda pembeni. Sasa neno la Mungu linasema, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu, walijikuta wapo kwenye giza. Walijikuta wapo kwenye giza na uvuli wa mauti. Mara nyingi nimeshangaa nilipokuwa naangalia Biblia, kuna neno giza na kuna neno uvuli wa mauti. Kila mara giza lilipokuwa inatajwa, kuna kitu uvuli wa mauti ulikuwa unatajwa. Maana yake giza hufanya kazi kwa lengo la kuleta mauti. Inaweza isiwe kukuua, lakini ikawa kuharibu mambo yako. Inaweza ikawa sio kukuua, lakini kusababisha vitu vyako visiendelee, vife. Hivi unajua kunaweza ukawa na mauti ya duka, duka likafa. Hivi unajua kunaweza ukawa na mauti ya ndoa, ndoa ikafa. Hivi unajua ya kwamba kunaweza ukawa na mauti ya huduma, huduma ikafa. Hivi unajua kunaweza ukawa na mauti ya kimojawapo tu kiungo kwenye mwili wako, kiungo kimoja kikafa. Mtu mmoja alizungumza kwa uchungu sana, akaeleza vile ambavyo imetokea operation, akakatwa sehemu ya kiungo chake. Akasema najisikia uchungu kwamba niko hai, lakini kuna sehemu ya mwili wangu imeshazikwa. Inatokea. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo mauti si lazima iwe moja kwa moja wewe, lakini mauti inaweza kumaanisha sehemu ya maisha yako. Lakini vitu vingine huja kwenye maisha ya watu au huwa na nguvu kwenye maisha ya watu kwa sababu wameyaasi maneno yake. Usidhani ya kwamba ukiyaasi maneno yake bado utaendelea kuenjoy benefits za ukombozi ambazo Mungu amezisema. Huwezi kuendelea kufurahia faida na mafao ya wokovu na ukombozi kwa sababu umeyaasi maneno yake. Kila tunavyokuwa hatuyafuati maneno yake kwa namna yoyote ile, tunampa shetani nafasi ya kufanya giza na uvuli wa mauti uwe na nguvu kwenye maisha yetu. Kuna jambo ambalo watu wa Mungu wengi hawajui. Majini wanajua, wachawi wanajua, satanisti wanajua, ambalo watu wa Mungu wengi hawajui. Wakitaka kukufanyia jambo baya wewe, watakachofanya ni kujitahidi kukushawishi kwa namna yoyote uwe kwenye dhambi. Kujitahidi kukushawishi kwa namna yoyote uwe kwenye dhambi. Ndio maana mabinti mnapaswa kujielewa. Hata vijana wa kiume mnapaswa kujielewa. Unashindwa kuelewa, unadhani sasa hivi wanaanza kunifuatilia labda tu kwa sababu wanatetemekea pesa zangu. Kumbe wenzako wana mission. Kwa sababu Biblia inazungumza habari ya watu wa aina mbili. Kwa mfano, kwa sisi wanaume wanazungumzwa wanawake wa aina mbili. Wanazungumzwa wanawake wa aina mbili. Yuko mwanamke ambaye anataka tu jambo hilo, lakini yuko mwanamke anayetaka nafsi yako. Ndio vipi Biblia inavyosema. Kwa usidhani kwamba unavyoanza kufuatiliwa na mwanamke ukadhani kwamba umekuwa mzuri sana, au ukadhani anatetemekea fedha yako. Anaweza akawa na malengo fulani ya kuipata nafsi yako. Hata wewe binti usidhani ni uzuri, mara nyingine sio. Huyu anayekufuatilia wala hana lengo la mapenzi kama mapenzi, ana jambo lingine katika mambo ya giza. Kwani ni muhimu sana kuwa makini. Hata unapokuwa ni muuza duka kwa mfano, unakuta mtu kwa makusudi kabisa, yani unaenda kununua vitu, unakuta mtu kwa makusudi kabisa, wewe umempa 2,000 ukitarajia kurudishia labda shilingi labda 500, badala yake anakurudishia 9,500. Wewe mwingine mjinga mjinga unaweza kadhani Mungu anakujibu, amenirudishia hela hapa hapa, naona nina 5,000 8,000 za bure. Mungu anafanya jambo, muujiza huu. Kumbe ni mtego. Uhalalishiwe wewe kuwa umetenda jambo baya, iwe rahisi kwa nguvu za giza kupata nafasi kwenye maisha yako. Ni muhimu sana wewe ujiangalie, usiruhusu milango ya uovu na dhambi ya waziwazi au hata kama ni ya kiujanja ujanja kwenye maisha yako. Kataa mipango, njama, kula njama na watu wengine, kufanya mambo ambayo unayajua ni dhambi, kwa sababu kwa upande wako yatakuwa na madhara zaidi ya kupelekwa tu mahakamani, zaidi ya kufukuzwa kazi, kutakuwa na madhara zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa ya kwamba dhambi inaweza kumpa shetani nguvu kwenye maisha yako. Umesahau maneno ya Yesu alivyosema kwamba mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana jambo na mimi. Unapaswa kuishi maisha ambayo shetani anakuwa hana jambo lake kwenye maisha yako. Shetani hana jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kuishi maisha ya namna hiyo. Hebu tuangalie Mithali, tutaenda baadaye mbele. Mithali sura ya kwanza. Mithali Sura ya kwanza, sitatoa maelezo mengi, tupasome tu. Mithali sura ya kwanza, Biblia inasema na ule mstari wa 23. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Usiishie kuyafurahia mafundisho. Usiishie kufurahia maneno ya Mungu. Usiishie kufurahia tu wahubiri na kusema preach. Anasema geukeni. Kama umefika hatua sasa unaelewa jambo fulani Mungu hataki, geuka, liache. Geukeni kwa maonyo yangu. Ni Mithali 1 mstari wa 23. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Yaani maana yake utaanza kuelewa neno la Mungu. Ukianza tu kuishi kwenye njia za Mungu, Mungu anaendelea kujifunua zaidi. Neno lake unalielewa zaidi. Unakuwa na ufunuo mkubwa zaidi. Kwa namna hiyo ndivyo unavyozidi kuwa na nguvu ya kumshinda adui. Lakini anaendelea kusema, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Unashangaa unamwita Mungu atokee kwenye jambo fulani, anakuwa kama vile Mungu hayupo, anakuwa kama vile Mungu ameenda likizo. Ni kwa sababu wewe kuna mambo mengi tu unayajua kabisa hayapaswi yaendelee kwenye maisha yako, wewe unayaendekeza. Hauishi maisha ya toba. Shetani atapata nguvu juu yako. Angalia, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo atakaponiita, lakini sitaitika. Ni maandiko ya Biblia jamani, Mithali 1 hiyo. Wataniita, watanitafuta kwa bidii, wasinione. Yaani maana yake unaweza hata ukafunga, unaweza hata ukawa na mkesha, lakini kama unaishi maisha ya dhambi, unakataa kulifuata neno lake. Na mara nyingi watu wengine wakiambiwa dhambi wanafikiri tu ni lazima iwe ni zile unazozijua. Ni pale unapojua neno la Mungu linasema hivi, wewe ukaenda vinginevyo, hiyo ni dhambi. Na kwa sababu hiyo maana yake umeyaasi maneno yake. Na kama umeyaasi maneno yake, ndipo giza litapata nafasi, kwa sababu utakapokuwa unaita Mungu haji. Kama Mungu haji, lazima shetani atakuja. Hivyo naelewa, punga mkono wako. Wewe hujiulizi ni kwa nini una tatizo fulani nyumbani mwako na mme wako, una tatizo fulani nyumbani mwako na mke wako, unamwita Mungu, Mungu hatokei. Unawatafuta hata watumishi wa Mungu, wanamwita Mungu kwa ajili yako, hakuna kinachotokea. Ni kwa sababu wewe humsikii kwenye maeneo fulani. Unamsikia tu kwenye baadhi ya mambo, lakini baadhi ya mambo hutaki. Hautakuwa kama malaika mpaka Mungu atakavyorudi. Lakini Mungu anapenda yale unayoyajua tayari kwa mafundisho, kwa kusoma kwako Biblia, kwa dhamiri yako kuamka, ukajua hili halifai, geuka. Hivyo ndivyo unavyojipa nguvu ya kushinda giza. Tunaelewana wana wa Mungu? Nazungumza vizuri? Unaelewa? Anaendelea kusema, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Unaona hapa Mungu anaongea kibabe. Kwa maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Kwa sababu wewe unadhani tu kwa kuwa mambo yanaenda vizuri, Unadhani tayari Mungu amekukubalia. Hajakukubalia. Geuka, tubu, nenda katika njia zilizo sawa sawa. Hebu turudi kwenye hiyo Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 tulikuwa tunaangalia mstari wa 10, tumeangalia na mstari wa 11. Hebu tuendelee. Anasemaje? Mstari wa 13, wakamlilia Bwana katika dhiki yao. Wengine ni kweli wako wepesi kulia wanapojua wametenda dhambi, lakini unapaswa isiishie hapo. Mungu anahitaji toba, anaita toba kama unageuka. Sio tu kuvaa magunia, sio tu kujitesa na kujidhili kwa kuwa una jambo fulani umelifanya kwa makosa. Geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mmoja atusomee Mathayo, soma Mathayo sura ya 3 na mstari wa 8. Mathayo sura ya 3 na mstari wa 8. Simama usome kwa sauti.
3 mstari wa 8. Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Soma kwa sauti kabisa.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Zaeni matunda yapasayo toba. Hawa walikuwa wanauliza sisi tufanyeje? Wakaambiwa zaeni matunda yapasayo toba. Mmetubu, mmemwambia Mungu tusamehe, mmekiri, mmeungama kwamba tulitenda dhambi, hivi haipasi. Sasa zaeni matunda ya kutubu kwenu. Na Mithali ametumia neno la geukeni. Mithali mahali pengine amesema hivi, afichaye dhambi yake hatafanikiwa. Kwa hiyo kukiwa na jambo wewe mwenyewe unajua, uhitaji kungoja watu wengine waanze kunyosha mikono yao juu yako, waanze kunyosha vidole vyao juu yako. Wewe mwenyewe tubu huko huko mbele za Mungu, mwambie nimekukosea. Unalia, unatubu vyovyote utakavyoona wewe. Kama utataka na kufunga, funga vyovyote, lakini isiishie hizo drama, yasiwe maigizo. Geuka, anza kuishi vingine. Kama ni mwepesi wa hasira, unagombana na watu, mwambie Mungu, nimeona ni dhambi na kwamba ninashindwa, nisaidie. Mungu akusaidie. Unaanza kujizuia wewe mwenyewe kwanza, halafu neema ya Mungu itakuwezesha. Unageuka, unaacha hiyo njia badala ya kuitetea. Kama unajua una tamaa na huna uwezo wa kujizuia nazo, unamwambia Mungu nisamehe, unatubu na unageuka. Manake unaanza kujizuia, na nguvu ya Mungu sasa, kwa kumedhamiria moyoni kuacha, nguvu ya Mungu itakuwezesha. Utakuwa katika namna ambayo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukeni, ndivyo Biblia inavyotuambia. Uishi maisha yapasayo toba. Maana yake fanya mambo yanayolingana na toba, fanya mambo yanayolingana na kila ambacho Mungu amesema. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19, sura ya 3 na mstari wa 19, hebu aliyepata atusomee. Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19.
Somo linasema, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe,
Tubuni basi mrejee. Kumbe kutubu ni kurudi kwa Mungu wako,
ili dhambi zenu zifutwe,
ili dhambi zenu zifutwe,
mpate kuja nyakati za
zipate kuja nyakati za kuburudishwa
kwa kuwako kwake Bwana, kwa kuwako kwake.
kwa kuwako kwake Bwana. Wengine tunapenda sana kipengele ambacho Wapendwa huwa wanakisema sana, nina vita, nina mapito. Hiyo mara nyingi nimekuwa nakuja kuelewa wakati mwingine inatokana tu na ama kutokuelewa. Wako watu waliookoka wasiotaka mafundisho, kwa hiyo ni rahisi kujisemea nina mapito. Unaweza ukawa hapa kanisani kwa mfano, ukashangaa kila mahali watu hawakuelewi, na unaweza ukasema wewe ni mapito. Kumbe kuna mambo fulani, na hata wanavyofanya hivyo ni Mungu anawatumia uione dhambi yako ugeuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sio mapito, ni mambo ambayo unahitaji wewe kutubu. Tulikuwa tunaongea mahali fulani, tunaongea tu mambo fulani fulani, tunaongea, tunaongea, lakini tulifika hatua ya kusema wapendwa ni wabishi. Nataka nikufafanulie. Watu wengi waliookoka ambao wamefika hatua ya kudhani wanamjua Mungu, natumia neno kudhani, ambao wamefikia hatua ya kudhani wanajua neno la Mungu ni wabishi. Mfundishe chochote na ambacho ni kweli ya Mungu, maadamu yeye ana msimamo wake, anaangania hivyo hivyo. Sasa mambo yanapokuja vinginevyo kwenye maisha yake, atasema ni mapito. Lakini unapata mavuno ya njia uliyoichagua. Kwa hiyo hayo hayawezi akawa ni mapito. Wewe unapata mavuno ya njia uliyoichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kuwa wabishi, tuache kuwa machino, tuache kujifanya kwamba tunajua kila kitu. Kuwa mnyenyekevu ni kufundishika. Hata anayeongea anaweza akawa mdogo kwako kwa umri, anaweza akawa mdogo kwako kifedha, anaweza akawa mdogo kwako kicheo, anaweza akawa mdogo kwako kwa umri wa wokovu, anaweza akawa mdogo kwako kwa chochote, au unaweza ukadhani sio wa kiroho, lakini maadamu anachozungumza ni kweli na ni neno la Mungu, geuka. Unaelewa, Mungu amesema na mimi, kwa hilo nabadilisha, nabadilika, nitafanya hivi na vile na vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe ni watu tunaobadilika. Wana wa Mungu, nazungumza kwa ukweli, kwa unyenyekevu kabisa. Yaani huko mtaani wakati mwingine wapendwa waliookoka hawana jina zuri, kwa sababu anayelopoka maneno magumu mabaya huko kwenye vyumba walivyopanga, kwenye nyumba za kupanga hizi, utakuta ni nani? Mpendwa. Anayekuwa mbishi kufanya usafi siku zamu yake inayofika, unakuta ni nani? Mpendwa. Anayefanya hivi na hivi, unakuta ni nani? Mpendwa. Ambaye watu wakimwita, tunataka binti yetu wewe, hebu geuka, hii hivi unavyofanya sio sawa. Tayari wale wote wanaofanya hivyo ni mapepo. Wapendwa wengi ni wabishi, na huo ubishi ni ukaidi unaotugharimu baadaye. Tufike hatua tunaelewa. Kwa mfano hapa, Alisha aliondoka huyo dada, akawa amepata kuolewa, yuko mbali, hayuko hapa. Lakini siku moja wakina mama wa hapa hapa kanisani walimuita, wakamwambia, binti yetu hivi na hivi, hivi na hivi. We, majibu aliyoyapata, mwingine angekata tamaa hata kuja kanisani kwa jinsi walivyojibiwa na binti wa kanisani. Sasa mambo kama hayo unajitengenezea mazingira magumu. Hivyo nafikiri ukimjibu vibaya vile mwanamke wa kanisani ambaye ana umri wa mama yako, kesho na kesho kutwa anaulizwa ushauri, nataka kuoa, nataka kuolewa na nani, nataka kumuoa nani, nataka nimuoe fulani, una mawazo gani? Atamwambia sawa kijana wangu, lakini Kaombe vizuri. Unafikiri hao vijana wengine hawa wengi wavivu wa maombi, unafikiri hataomba? Wala hataomba. Maana yake ni uelewe ndio umeshakosa. Sasa ni vitu ambavyo unatakiwa ugeuke. Watu wanadamu wakikwambia jambo, hebu elewa ya kwamba wana maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijiweke kwenye nafasi ya kuwa wewe una hekima machoni pako mwenyewe. Mithali imekataza usiwe na hekima machoni pako mwenyewe. Wakati mwingine sikiliza wengine wanasemaje, maana unapotembea mgongo huuoni, ni mpaka uvue nguo uwe mbele ya vioo viwili ndio utauona mgongo wako, ndio utakiona kisogo chako. Wanaokiona ni watu wengine. Kwa hiyo wakikwambia kuna uchafu, basi safisha, lakini usiwe mbishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nimewaudhi. Tunaelewana wana wa Mungu? Kama tunaelewana punga mkono basi. Kama tunaelewana wakina mama punga, mnanipiga kigeregere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utashinda giza kwa toba. Maana yake shetani atakosa cha kushika unapokuwa katika hali ya toba. Unavyodumu kwenye dhambi, ni ngumu uweza wa Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako. Unajua kuna watu wengine wameombewa kabisa wakapona magonjwa ambayo yalisababishwa na dhambi kwenye maisha yao. Shetani akapata nafasi kwenye maisha yao kwa sababu ya dhambi. Rehema za Mungu ni kuu. Umeombewa, umepona. Nataka nikwambie, ukidumu kwenye dhambi zile zile, ugonjwa ule utarudi, na unaweza ukarudi kwa nguvu. Mambo ya fedha umeombewa, Mungu amefanya, lakini unaendelea na njia zako zile zile za zamani, mambo hayatakaa sawa. Ili umshinde shetani, unahitaji kukaa katika hali ya toba. Giza linakosa nguvu kila wakati watu wa Mungu wanavyotubu. Biblia inasema aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja na mafungo yao. Kwa maana wakati mwingine haya mambo huachiliwa yaje kwenye maisha yetu kwa lengo la kutukumbusha ya kwamba tumekosea, ya kwamba njia yetu haiko sawa. Kwa hiyo Mungu anavyokuwa ameachilia namna hiyo, wewe unachotakiwa kufanya ni kuangalia njia zako. Ukikuta kuna mahali hapako sawa, swala ni kufanya ni toba tu. Utakapofanya toba utashangaa ile nguvu iliyokuwa inapambana na wewe na unaiona kama ni ngumu kuivunja, inavunjika yenyewe. Maana Mungu ameahidi kuyavunja mapingo, kuyavunja mambo yote ya kishetani, vifungo vyote na maisha ya chuma. Maisha ya chuma maana yake ni mateso. Yaani unaenda kutafuta pesa kwa bidii, kwa mateso unapata pesa. Unakuja kabla hujaziweka kwenye akaunti yako zimeibiwa, au umeziweka kabisa kwenye akaunti lakini unatapeliwa. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa yana namna fulani, ndio mchuma hiyo. Kuna dada mmoja alikuwa ananisimulia kaka yake akafanya biashara Nairobi, akafanya biashara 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 mpaka akawa na pesa nyingi kweli, lakini siku isiyo na jina ikatokea, moto ukawaka, na wafanyabiashara wengi hawaweki bima ya biashara zao. Kwa moto ulivyowaka akawa hana kitu, kama vile ndio anaanza leo. Moto umewaka, umeunguza duka lote, na si unajua hata pesa wanaacha humo madukani. Kwa hiyo zilipoungua na pesa ziliungua, akawa hana kitu. Dada mmoja wa Marangu alikuwa ananielezea kaka yake yuko Nairobi.
Unaona, mambo yakawa mabaya, ndio kuanza tena biashara upya. Sasa hiyo ni maisha ya chuma, inaweza ikajirudia rudia kwenye maisha. Yaani unavyoendelea unaendelea, unaweka weka hela yako, nitafanya kitu fulani, linatokea jambo, haipo tena, unaanza upya, unaendelea unaendelea unaendelea, unajinyima, linatokea jambo, haipo tena. Hayo ndio maisha ya chuma. Yaani maana yake kuteseka kwa kupitiliza inatokea kwenye maisha ya watu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu shetani amepata nafasi kwenye maisha yao, hawakuyatii maneno yake Mungu. Walivyoasi maneno ya Mungu, shetani akapata nafasi ya kuleta giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napenda uelewe kwamba wewe ukianza hivyo ambavyo umeokoka, ukiendeleza maisha yapasayo toba, ukaishi maisha ya utauwa, utamwona Mungu. Mwingine eti alikuwa anamshauri kabisa mwenzake, umechumbia nini sasa? Yaani mdada hata haji nyumbani kwako kufua nguo. Jamani, huo uchumba ni wa duniani wa hivyo. Bado hujaolewa, usiende kwa mkaka kufua nguo. Tunaelewana jamani? Usiende kwa mkaka kumpikia nguo, kumpikia chakula. Huyo sio mme wako. Hata mkitangaza uchumba hapa, huyo sio mme wako, bado hajawa mmeo. Hiyo ndiyo kuishi maisha ya toba. Wengine mnajikuta mnafunga ndoa hapa, tayari kuna kitoto. Unatengeneza maagano mabaya ya mtoto wako, kwa sababu unavyosema hivyo, wewe na yule mtoto bado ni mtu mmoja. Na kupokea uwe mme wangu, na yule mtoto ndani anasema hivyo hivyo, na yule ni baba yake. Muwe waangalifu jamani. Ukijua tayari umeshakuwa mjamzito, usije madhabahuni, kwa sababu unafanya jambo baya kwa mtoto wako na kwa Mungu. Hilo agano linapaswa lifanyike katika mazingira ambayo ni ya utakaso. Usiseme tatu na mimba haraka haraka tukafunge ndoa. Unatengeneza jambo la hatari sana. Bora ukishaona hivyo, kumbe mlianguka, mwende tu mkatubu, na ndoa mngoje kufungwa baada ya kuwa mmezaa. Magumu eh? Unataka kumshinda shetani, fanya maisha ya hivyo. Unataka kumshinda shetani, acha kabisa mambo ya hivyo, kwa sababu wewe unaweza ukadhani ni rahisi tu mkafunga ndoa ya namna hiyo. Kesho na kesho kutwa shetani anapata nguvu kwenye nyumba yenu. Mnashangaa kuna mambo ambayo hata wakiomba vipi watumishi wa Mungu hayafanyiki, kwa sababu kuna mahali mmempa shetani nafasi. Ishi maisha yapasayo toba. Ipende nuru, usipende giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipende nini? Nuru, usipende giza. Baba, katika jina la Yesu tumezungumza neno lako jioni ya leo. Ninasema asante kwa sababu wanao wamekuelewa na mimi nimekuelewa. Ninaomba ukaendelee kuliweka katika mioyo yetu neno hili likatupe ushindi dhidi ya nguvu za giza. Asante kwa sababu mkono wako hautatupungukia siku zote za maisha yetu. Ninajua magonjwa, ninajua laana, ninajua nguvu za kichawi za namna yoyote hazitakuwa na uwezo juu yetu tutakavyoendelea kutembea katika kweli yako na kuishi maisha yapasayo toba. Mungu wa baraka utusaidie. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen.